TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Asifike Allah tabaraka wa taala. Pia ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Na muomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu, tunaochangia imani ya kumuamini Allah, tunaochangia imani ya kumuamini Mtume Muhammad, tunayechangia imani ya kuamini kuwa Uislamu ndiyo dini ya haki na ndiyo dini ya kweli. Yaumul Eid, yaumul jazai wathawab, siku ya laidi ni siku ya malipo na ni siku ya kugawa thawabu. Leo ambayo mimi na wewe tunaishi ndani yake ndiyo siku ambayo wale waliefunga, wale waliotoa sadaka, wale waliesimama visimamo, wale waliotafuta Malailatul Qadri, leo ndiyo siku ya malipo na ndiyo siku ya kugawa thawabu kwa wale watakayepata thawabu za kwenda peponi. Leo ndio wanapewa kibali cha kwenda peponi, na wale watakayekosa thawabu, wale ndio wanapata kibali cha kwenda motoni. Waislamu, naomba tujiulize mimi na wewe, je, tunaamini kweli kwamba leo ndiyo siku ya malipo? Hivi wewe umejiandaa kama mpokea mshahara? Matendo ambayo tunayoyafanya leo yanakubaliana na mfanyakazi kuifanya mbele ya bwana wake? Nitawaomba Waislamu tuwe wa kweli kwa ajili ya Allah, japokuwa leo ukweli hautakikani duniani. Waislamu wanaume, Waislamu wanawake, sio ni faida ya mtu kuwa muongo, sio ni faida ya mtu kujisemea uongo, sio ni faida ya mtu kujitapeli kunako dini yake. Kwa nini unajidanganya? Kwa nini unamdanganya Mola wako? Kwa nini unamdanganya Mola wako? Kwa nini unayafanya mambo ambayo wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako unajua kwamba si kweli? Kwa nini unafanya hivyo wakati unajua kwamba kila zama zitadhihirisha yaliyokuwa ndani ya roho? Mwezi wa Ramadhani tunajifanya kondoo, kumbe sisi mbwa mwitu. Mwezi wa Ramadhani twajifanya kwamba sisi waaminifu, kumbe sisi ndio maibilisi namba moja. Kwa nini tumdanganye Allah? Tunamdanganyaje Allah? Matendo tunayoyatenda baada ya Ramadhani ni ishara tosha ya kuonesha kwamba sisi waongo. Ukweli ndio huyu. Matendo yetu yadhihirisha kwamba sisi maneno tunayoyasema na yaliyokuwa ndani ya roho ni mashariki na magharibi. Matendo tunayoyatenda leo siku ya laidi, ishara ya kuonesha kwamba sisi ibada zetu ni ibada za ada, sio ibada za ibada. Ndiyo maana siku ya leo unaweza ukamtazama kijana Aliyefunga siku 30, aliyesimama kisimamo akasali tarawih, ukamtazama penye anakwenda, ukamtazama vyenye anafanya, ukashindwa kumwelewa ni yeye au sio yeye. Ndiyo maana siku ya leo unaweza ukamtazama mama wa Kiislamu ambaye kamaliza siku 29 aidha 30, anavaa hijab, anavaa niqab, mama mtaratibu, mama anakwenda kwa khushui. Lakini leo mavazi atakayoyavaa, mambo atakayoyafanya, penye atakwenda kupumzikia, unashindwa kuelewa ni yeye au sio yeye. Waislamu, tunamdanganya nani? Waislamu, hebu tunaelewa kwamba leo ni siku ya kulipwa. Ndugu yangu Muislam, yaumul Eid, yaumul jazai wa thawab, na kuhakikishia kwamba siku ya laidi ndiyo siku watu wanalipwa, ndiyo siku ya malipo na ndiyo siku ya kugawa thawabu. Sasa kwa hiyo jichunge sana kunako siku ya laidi. Waliidu ya ibadallah, na sikukuu ya laidi, enyi waja wa Allah katika Uislamu, jua kwamba laidi ni ibada, ni sikukuu ya ibada, sio sikukuu kama sikukuu zingine. Nachotaka kukufahamisha uelewe na uzingatie na ufahamu, sikukuu ya Eid ni ibada. Wa kullu ibada, na kila ibada ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoiweka na mtume wake, laha kaifiyatuha, ibada hiyo ina utaratibu wake, ina nidhamu yake, ina mfumo wake. Kwa hivyo laidi hauisherekei unavyotaka wewe. Laidi ni ibada iliyokuwa na utaratibu wake, iliyokuwa na mfumo wake, kwa sababu kila utakachokifanya siku ya laidi kikenda sambamba na Allah na mtume wake, unapata thawabu. Waislamu, hivi kweli tunavyosherehekea laidi zetu, tunavyosherehekea sikukuu, yale tunayoyaandaa, yale tunayoyafanya yanakubaliana na ibada? Ndugu yangu Muislamu, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie, anipe tabia ya ukweli na anifishe niko mkweli. Namuomba Allah nijalie nisiwi na sifa ya kumwogopa mtu. Waislamu, jana kilikuwa ni kilio kwa wakina mama wa Kiislamu. Kaangalie ndani ya masalo yao, wanawake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jana tulikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, wanapakwa hina, wanapakwa mabigen na wanaume. Mke wa Muislamu yuko ndani ya funga. Jana wake zetu ilikuwa ni siku ya kunyoa kope na kuweka zile za bandia na kuweka hapa kwenye kope kuna vitu vya Kichina vyenye wanaweka kuongezea kope kwa maandalizi ya sherehe ya leo, siku ya Laidi. Waislamu, wake zetu mnawaona wanavyotoka manyumbani wanakwenda kusali salatul Eid. Mke wa Muislamu mwezi wa Ramadhani kavaa hijabu, mama wa Kiislamu anatoka kwa nia ya mashindanishano. Siku ya Laidi ndiyo siku ya mashindanishano ya wanawake. Nani mwanamke ambaye ana mume mwenye hela? Ndiyo siku bazei inatoka, ndiyo siku mbunda unafungwa, ndiyo siku kitenge kinatoka, ndiyo siku makanzu ya bei yanatoka.
Watu mashindanishano, wanawake wanavaa mamitandio ambayo hayasaidii chochote. Waislamu, hamyaonagi? Hamyajui? Sio wake zetu, sio mabinti zetu, sio wamama zetu. Waislamu, je, sikukuu ya Eid tunavyoiandaa na tunavyoisherekea ndivyo inavyostahili? Waislamu, mtanisamehe, sintawapakeni mafuta eti tuko watakatifu. Hapana Waislamu. Hivi Waislamu, nenda ukaangalie baharini, masikitiko tuliyokuwa nayo, zile sehemu za bahari wanayoziandaa ni Waislamu, wanayoandaliwa ni Waislamu, ni wamama wa Kiislamu, ni wababa wa Kiislamu, ni watoto wa Kiislamu. Waislamu, kuchukua watoto wenu mkawapeleka baharini, mkawapeleka bichi, mkawavua mahijabu, ndiyo kusherekea laidi. Hebu tazameni watoto wanawake ambao wamekwisha vunja ungo. Tazameni mavazi mnayowanunulia. Wewe baba, si unaona? Mama unayanunua. Leo ndiyo siku ya mwanamke kuonesha kwamba hana kilema. Leo ndiyo siku ya mtoto mwanamke kuvaa suruali, kuvaa jipe, kuvaa nguo za maajabu. Wanatoka, na ninategemea na leo kwa muda huu wako bafuni wanaoga. Waislamu, leo ni siku ya malipo. Leo ni siku ya mapambano kati ya Allah na Ibilisi. Leo ni siku ya vuta ni kuvute. Watoto wanawake wanatembea uchi wangapi ambao wa baba zao ni Waislamu, wana kanzu na kofia, na mwezi wa Ramadhani wamefunga. Leo mtoto wake anatoka uchi wa nyama mbele yake na anamuona, na inawezekana nguo hii baba ndiyo ameinunua. Wanawake wangapi leo wataenda baharini? Wake za watu watakwenda Saga Plage, watakwenda baharini, sijui watakwenda sijui Saga wapi, watakwenda wapi, mradi waende tu. Waislamu, ile miziki inayoandaliwa kule inakubaliana na sikukuu ya Laidi? Ndiyo kusherehekea Laidi? Wewe baba wa Kiislamu, ile suruali unayemnunulia mtoto wako, ile jipe unayemshoneshea binti yako, ile nguo ambayo wewe unainunua mtoto mwanamke anaivaa kabana, anakwenda umbile lake lote liko nje, ndiyo mavazi ya ibada? Ndiyo mavazi ya kupokea thawabu? Ndiyo mavazi ya kwenda mbele ya Mola wako kwamba wewe mfanyakazi bora? Waislamu, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Leo yatazame tunayoyafanya leo. Huna baba, huna baba, hauna familia. Hivi Waislamu, dini yetu ya Kiislamu haikutuwekea utaratibu wa kusherehekea sikukuu zetu mpaka twende kwa Mayahudi, mpaka twende kwa Manaswara, mpaka tukajifananishe na Mayahudi na Manaswara? Ajabu! Waislamu wanaandaa mpaka wapiga miziki wanaletwa kunako sikukuu za Waislamu, sikukuu ya ibada, siku ya kulipa. Unamsikia kijana wa Kiislamu kwa kusherehekea Eidul Fitri, amekuja mpiga mziki kutoka Tanzania, amekuja ameingia Islam. Kweli Hii ndiyo aksanti ya Allah, ndiyo kumalizia kile kisimamo, ndiyo kumalizia Ramadhani, ndiyo njia bora tumeona ya sisi kushindikiza nayo Ramadhani. Waislamu, naomba mnijibu, usinijibu mimi, jijibu wewe katika nafsi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno mazuri, siku moja alikuwa pamoja na maswahaba, anasema kaifa bikum idha raaitumul ma'rufa munkara wal munkaru ma'rufa. Allahu akbar. Mtume alikuwa na maswahaba zake akawaambia kama suala, kaifa bikum, mnaonaje? Idha raaitumul ma'rufa munkara, mnaonaje kipindi kitakapofikia mema yaonekane kama mabaya? Yale mavazi ya mwezi wa Ramadhani yaliyokuwa mema, leo siku ya laidi yameonekana mabaya. Mama wa Kiislamu hayataki, baba wa Kiislamu aliyokuwa anavaa kanzu, anavaa nguo ya kisheria, leo anaona kwamba havifai, akashoneshe nini, akafanye vya ajabu. Wema unakuwa ubaya na ubaya unakuwa wema. Je, pindi tutakapofikia kipindi ambacho mazuri yote tuyaone kama mabaya, watenda mema tuwaone kama wabaya, na ninaamini tukitoka hapa kunako khutba hapata kosa watakayekwenda wanajadili, kwa sababu asili ya mema leo yanaonekana mabaya na mabaya yanaonekana mema. Ndani ya manyumba watu wamekwisha andaa kwenda Masaga Plage, watu wamekwisha andaa kwenda Matanganyika, watu wamekwisha andaa kwenda kwenye miziki, wameandaa. Sasa leo wanaandaa maovu. Unapowakataza maovu, unawaelekeza kunako mema, wewe mwelekezaji ndio unakuwa mbaya. Sasa Waislamu, Mtume anasema, je, itakapofikia kipindi ambacho mema yatakuwa mabaya na mabaya yatakuwa mema, mwategemea kipindi hicho hali itakuwaje? Waislamu, leo tunapiga kelele mambo ya dunia, mambo yameharibika. Tujitazame Waislamu, tujitazame Waislamu, hasa wanaume. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, yakunu dhalik, hivyo kweli unayoyasema yatafikia yawe? Mema yaonekane kuwa ni mabaya na mabaya yaonekane kuwa mema, watu washerekee maovu, watu wakandamize mema. Mtume akasema naam, yatafikia na shari zaidi kuliko hizo. Kisha Mtume akasema, kaifa bikum, mwasemaje nyinyi wanaume, idha fasada nisaukum, wake zenu watakapochafuka wakaharibika, wakawa wanafanya matendo ambayo mtu akiona na inama, wakawa wanavaa mavazi ambayo mtu akiona na inama, uwezo wa kuwaamrisha mkawa hamna, na uwezo wa kuwakataza mkawa hamna. Hicho kipindi mnasema hali itakuwaje? Masahaba wakashtuka, ya Rasulallah, inaweza ikafikia hiyo hali? Mtume akasema naam, itafikia, wallahi itafikia. Mwanamke wa Kiislamu atavaa mavazi ambayo kila mtu akiyaona anainama, mme wake anamuona, baba yake anamuona. Leo hata hayako. Mtoto mwanamke anavaa jipe imepasuka nyuma, anashoneshewa nguo na baba yake ya kumwacha uchi, ananunuliwa nguo na baba yake na mama yake, wanaiona madhara yake, lakini hawana uwezo. Mwategemea kipindi hicho hali itakuwaje?
Ndizo hizi zama ambazo tunazoishi. Mazuri yamekuwa mabaya, na bahati mbaya na zaidi tunayafanya siku ya laidi, yanafanyika siku ya laidi. Yale manikabu yote uliyoyaona leo yanavuliwa, zile mahijabu ulizoona wanavaa kwenda matarawe, wanavaa kwenda maijumaa, leo nenda baharini hautompata hata mtoto mwanamke illa man rahima Allah, isipokuwa yule aliyerehemewa na Allah. Leo ndiyo siku ya kutangaza uzuri wa watoto wanawake. Leo ndiyo siku ya kunywa pombe. Leo ndiyo siku ya kuzini. Leo ndiyo siku ya mtu kurudisha hawara yake. Leo ndiyo siku ya watoto wanawake kufanya fuska. Leo ndiyo siku ya kila kijana ambaye alikuwa hajui kutongoza. Leo ndiyo siku ya kujifunza kutongoza. Leo ndiyo siku ya watoto wa Kiislamu kuchezeshwa miziki. Nendeni kule baharini muangalie, wanaitwa watoto washindanishane kukata viungo, washindanishane kunyonga, washindanishane mambo aina mbalimbali. Atakayoweza anapata zawadi. Yanatendeka kule Waislamu, tena mnayajua, msijifanye kama hamyajui, mnayajua. Siku ya Eid, siku ya kumaliza kufunga, siku ya kusubiria malipo, panatendeka mambo kama vile haya. Ujumbe wangu wa kumalizia, ndugu yangu Muislamu, namuomba kila Muislamu aliyokuwa hapa na kila mwanaume aliyokuwa hapa asimamie kauli ya Bwana Mtume. Kuna kipindi huwa nasema maneno ambayo ni magumu kidogo, lakini naomba uyavumilie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Rasulullahi anasema, man raa minkum munkara, yoyote miongoni mwenu atakayeona uchafuzi, akaona mambo machafu yanatendeka ndani ya nyumba yake, aidha yanataka kutendeka ndani ya nyumba yake, yanataka kudhihirika ndani ya nyumba yake, falyughayiruhu biyadihi, basi ajitahidi kuyabadili na kuyageuza kwa mkono wake. Ukiona mkeo anataka leo kuvaa nguo ambayo haikubaliani na sheria, binti yako anataka kuvaa nguo isiyokubaliana na sheria na kutoka kwenda sehemu ambayo hakuna faida Kiislamu, badili kwa mkono wako, mwambie nguo hii hapa na kuvaa, vaa hii nguo, vaa. Akikataa mwambie hapa utoki. Lakini sijui kwamba hii kauli unayo, kwa sababu ya ulimwengu tuliokuwa nao wa sayansi na teknolojia wa 50-50, sijui, kwa sababu nina mashaka huenda hata hiyo nguo sio wewe uliinunuaga. Sijui utamkataza nguo ambayo haukununua. Hey, hapa kuna kazi. Na huenda hii nyumba unayolala ndani yake, huenda yeye ndio anailipa. Sasa sijui kwamba utafoka ndani ya nyumba yake. Na huenda maandalizi ya sikukuu ya laidi yeye ndiyo kanunua, na huenda na kanzu uliyovaa kwenda kusali yeye ndiyo kainunua. Sasa sijui kwamba una mdomo wa kufyotoka, sijui. Na huenda inawezekana nyumba mlichanga, ulileta kiwanja akaleta tafari, mkachanga. Na sijui inawezekana hata mlikwenda bomani mkasaini. Sasa mlisaini, hakuna kumtoa mtu hapa, na kila mtu afuate sheria za mwenzake. Sijui hapa ndio na mashaka, sijui nayewaambia ndio hawa Au nawaambia wale, man raa minkum munkara, atakayeona baya miongoni mwa nyumba yake linalotaka kutendeka, mfano maandalizi ya kwenda kule baharini. Waislamu, kule baharini ni gharka, hakuna laidi ya kwenda kule baharini, hakuna laidi ya kwenda Saga Plage. Kule ni miziki mitupu, kule ni ufuska, kule ni haramu tupu. Ziwia kwa mkono, akikataa basi sema kwa mdomo, utasema. Fa in lam yastati, na kama kusema hatoweza, fa biqalbihi, basi anungunikie ndani ya moyo. Mtume akasema dhalika adhafu liman, huu ni udhaifu wa imani. Simamisha kwa mkono, anataka kwenda kokota, tupia pale ndani. Akienda juu, funga ndani ya nyumba. Nguo mwambie vua, vaa hijab, twende tukamwone baba yangu, twende tukamwone baba yako, twende tukaone familia yangu, watoto wetu tuwaweke fasi moja, tusherekee, wale wanywe, tuzungumze na baba, tuzungumze na mama. Mambo ya kwenda baharini, ya kwenda wapi, weka pembeni. Nguvu hii unayo? Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun warajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhu. Nyote ni walinzi na nyote mtaulizwa kwa vile mlivyovilinda. Usikai na tasbihi ndani ya nyumba. Mke wako ametoka na bazee, mke wako ametoka na kitenge, mke akatoka na sina kilema, nywele ameweka hadharani, akaenda wa ukakaa na tasbihi, atajijua nimekwisha sema. Utaulizwa mbele ya Allah kwa kuwa wewe ndio msimamizi wake. Na kila mwanaume ataulizwa kwa watu wa nyumbani kwake, walivyovaa, walivyotembea, walivyokula, walivyosherekea, hata sikukuu ya Laidi, kwa kuwa ni ibada, utaulizwa siku ya Kiyama. Kwa kumalizia, namalizia hotuba yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mwanaume yoyote ambaye hana uwezo wa kuziwia baya ambalo linalotaka kutendeka nyumbani kwake, hana uwezo wa kumwamrisha mke wake mambo ya kheri, hana uwezo wa kumkataza mke wake au binti yake mambo ya shari, mwanaume huyu kufa na kwenda kukaa kaburini ni bora kuliko kuishi duniani. Wanaume mabwege kama vile hawa ndio wanatutukanisha. Hawa wanaume wasiokuwa na kauli, hawa wanaume wasiofyotoka mbele za wake zao, wameikalia kwenye mabunge ya kahawa, wake wanaenda kufanya kazi, wanaenda madubai, wanaenda wao ndio wanalipa nyumba, wao ndio wanasomesha, wao ndio wanamletea kanzu, hana uwezo. Hawa ndio wanatuletea majanga na mabalaa. Hawa wanaume wasiohudumia familia zao na nguo zenye wake zao wanavaa hawajui zinatoka wapi. Hawa ndio wanaleta matatizo. Hawa wanaume hawa waliotuma wanawake Omani, wenyewe wanakaa hapa wanasubiri pesa itoke Omani wakanunue maravya, waletewe dala 200 za sikukuu. Mwanamke anafoka, unadhani ni mwanaume. Hawa ndio wanatuletea mabalaa katika dini yetu. Hawana uwezo wa kusema, hawana uwezo wa kusimamisha, hawana uwezo wa kufoka. Hawakufa ni bora. Hakuna maana ya kukaa ndani ya Uislamu. Uislamu, Laidi ni sikukuu, Laidi ni ibada, tena ibada ina utaratibu wake, na utaratibu unatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaangaliwa kwa maswahaba. Kwa hivyo tunapotaka kusherehekea sikukuu ya Laidi, tujue kwamba hii ni ibada, tutazame utaratibu, tutavaa aje siku ya Laidi, watoto wetu watavaa nguo gani, wake zetu watavaa nguo gani, na sisi tutavaa nguo gani. Tukitaka kutembea lazima tumuulize Mtume, tutembelee wapi, kwenye utaratibu gani, kwenye mfumo gani? Tukitaka kufanya sherehe tufurahi, wake zetu watafurahi kwenye mfumo gani, na sisi tutafurahi kwenye mfumo gani? Mfumo ambao hautosababisha tunaruka mipaka ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Kwa hivyo laidi haisherekewi unavyotaka wewe, haisherekewi kwa ushirikiano wa Myahudi na Mnaswara. Laidi ni ibada, tukiipatia tunapata thawabu, tukiikosea tunapata dhambi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunaokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Allah tukubalie funga yetu, Allah tukubalie visimamo vyetu. Ndugu zangu Islam, mgeni wetu ameondoka jana, leo tumemshindikiza, tumeswali leo mpaka hivi tungali tunakaa, kila mmoja angali anahesabia thawabu alizozipata na kujitazama. Lakini kuna mafundisho ya Bwana Mtume anasema, man swama Ramadan, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani, thumma, kisha baada ya kufunga mwezi wa Ramadhani akashindikiza Ramadhani na siku 6 za Shawwal. Maana yake akafunga siku 6 za Shawwal baada ya leo, akaanza kesho Jumamosi akafunga siku 6, huyu hupata ujira sawa na mtu ambaye kafunga mwaka mzima. Waislamu, tumshindikize mgeni wetu kwa ibada. Tungali katika siku tukufu, tungali katika ibada. Tujitahidi Waislamu, tumuokope Allah na tujichunge, tujiweke katika njia iliyokuwa nzuri. Allah tujalie tuweke miongoni mwa wale watakaoingia ndani ya pepo. Allah atukinge na atutoe ndani yake. Allah tujalie tuweke miongoni mwa wale waliosamehewa makosa yao. Allah tusamehe sisi pamoja na wazazi wetu. Allah tusamehe sisi pamoja na wazazi wetu. Waliokuwa ndani ya pepo wazidishie pepo, na wale ambao hawajafika Allah wajalie, awape amani na usalama na utulivu. Allah atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.